Tukaona ushiriki wewe kuwa mgeni rasmi utatusaidia kukata utepe na baadaye wachezaji wataingia kama ishara fanya vizuri. Ligi ya mwaka huu ni ngumu, lakini timu yetu sisi ni nzuri, tuwaunge mkono waweze kufikia mafanikio. Na niwaahidi tu kwamba ndugu zangu, sisi tumejipanga vizuri nje ya uwanja, tukiwachia timu makocha, tutatoa ushirikiano wote kuhakikisha timu hii inafanya vizuri. Na hivi sasa tumeanza kutafuta wadhamini wengi zaidi. Tumeanza na mdhamini wa kwanza ambaye ni ndugu yangu Mheshimiwa Diwani wa kata ya Makole kupitia kampuni yake ya OPI, ambao wao OPY, ambao wao watatoa shilingi 300,000 kila mwezi kwa mchezaji bora wa Dodoma Jiji Football Club. Lakini pia niwapongeze sana ndugu zetu wa Dodoma Jiji VIP wale wako wapi wale? VIP na wenyewe wanaongeza shilingi 100,000 kila mwezi kwa mchezaji bora wa mwezi wa Dodoma Jiji. Lakini na mimi pia nimeendeleza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mechi nanunua goli moja kwa shilingi 500,000, hiyo ni kila mechi.
Nataka nikiseme uwekezaji mkubwa unaofanya kwenye timu yetu. Nilikuwa naongea na mbunge, maboresho mengine tutayafanya zaidi kwenye uchezaji na kadhalika. Maboresho haya ya kuibrand timu, ya kuwapa walimu wazuri, kambi nzuri, usafiri mzuri na chama kutuwekea mkono, kutuwekea uwanja mzuri, lakini pia na uwekezaji katika taa hizi na timu sasa inacheza usiku. Umeongeza fursa kubwa sana kwa Dodoma kuja kuiona timu yao. Namna pekee ya kuwafanya wapenzi waongezeke ni mchezo mzuri moja, lakini pia matokeo ya ushindi. Kwa hiyo mmechukua deni. Tunashiriki mshindano saizi ya kabila mbili. Tunashiriki ligi kuu, tunakwenda vizuri. Tuko kwenye nafasi ya tatu.